Na Allahu eno ajabu, kila ukiliswarifu hubakia ni jina la Mwenyezi Mungu. Ukiondosha alifu ya kwanza hubakia lillah, ukiondosha lamu ya kwanza hubakia ilah, ukiondosha alifu na lamu hubakia lahu, ukiondoka alifu na lamu na lamu hubakia hu. Yote majina ya Mwenyezi Mungu. Kila utakavyolifasiri Allahu yarudi kwa bado ni jina la Mwenyezi Mungu liko pale pale. Na Allah ni jina la toka ndani ya moyo. Allah ndio utaona wale watu wa dhikri wakileta ile Allah, utaona msikiti mzima hutingisika. Allah, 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 utaona msikiti hutingisika. Japokuwa watu kama haifai bwana, wewe humuita Allah Allah tu, muita Allah Allah nini? Manake humtezea Mungu wewe. Tena hukupiga mfano wako kama uende kwa rais umuite jina lake rais Magufuli, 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 humwambii chochote, atakufanya nini? Atakufunga, sio? Na sisi muita Allah, Allah, Allah. Hawa maskini akili zao pengine ni ndogo, au wataka kiama kije haraka. Mmoja katika mawili. Wenohamu wamechoka kuishi duniani, wataka kiama kije haraka. Kwa ajili Mtume atuambia la taqumu saa hatta la yuqala fil ardhi Allah Allah. Kiyama hakisimami mpaka isisemwe katika ardhi Allah Allah. Kwa hivyo hawa hawataki tuseme Allah, maana yake wataka kiyama kifanye nini? Kisimame. Allah ni je Mwenyezi Mungu, litaje, ni raha yako wewe. Ukimpenda mtu tu humtaja jina lake, faida yake ni je? Mwenyezi Mungu yataka tumtaje namna gani ndani ya moyo wake? Allah. Na wallahi ukimtaja Mwenyezi Mungu Allah ndani ya moyo wako utaiona raha yake. Ikiwa ni mtu, hebu kaa peke yako wewe utaje Allah, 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 utaona raha iko ndani yake, haina mfano. Usitaje kwa jina lingine, lingine haina raha. Ukitaja Kiswahili haina raha kabisa. Mungu, Mungu, Mungu ina raha gani?